Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Watu wameweza sana kupenda kitu ambacho Zari bwana akaweza kukizungumza. Tunafahamu yuko hapa Tanzania na amekuja kwa sababu ya uambasada wa Softcare. Yeye ni ambassador wa Softcare. Kwa hiyo alikuwa na press conference, so akawa amekuja na waandishi wa habari kama kawaida, tumaswali tu hapa na pale waga hatukosi. Kwa hiyo akaweza kuulizwa kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Zuchu. Kiukweli ameweza kumsifia sana Zuchu. Na akadai kwamba Zuchu ana roho nzuri, ana moyo mzuri sana, anapenda watoto wake kama ambavyo kama amewazaa tu yeye. Yaani anasema hata watoto wake wakija Tanzania, waga hampigii Diamond Platnumz kuongea kuhusu watoto wake, bali waga anampigia Zuchu. Yaani yeye Zuchu ndo anampa kila kitu Zari Boss Lady kuhusiana na watoto wakiwa huku Tanzania. Unaona bwana.
Wanawake wa Diamond, naongea na wanawake wa Diamond, naongea na Mama NJ, naongea na Zuchu. Hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, "Ah, jamani, what's happening, mko poa?" Nampigia Zuchu, namwambia, "Hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming," because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl. She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikuwa huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, "Mbona umefanya hivyo?" It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense? Yeah.
Unaona bwana. Kwa hiyo hayo ni maelezo mafupi tu ambayo Zari Boss Lady kaweza kuyatoa kuthibitisha kuwa anampenda sana Zuchu na anasema hawezi kuacha kuongea na Zuchu kwa sababu Zuchu ndo yupo sasa hivi kwa Diamond Platnumz. Na watoto wake wanapokuja Tanzania Zuchu ndo waga yupo nao 24/7. Kwa hiyo anadai hivyo kwamba bwana ni lazima azungumze na Zuchu kwa namna yoyote ile. Yakaja akasema kwamba toka lini wake wenza wakapendana, ngoja tuone, nachojua tabia ya mtu waga haijifichi. Hey, huyu naye. Yakaja akasema kwamba mama NJ ni nani tena jamani? Anasema kwamba mnisumbue macho jama. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba ni NJ na sio MJ. Huyo ni Nasibu Junior yule wa Kenya. Yakaja akasema NJ Tomkaka. Anasema kwamba Junior. Akasema kwamba mbona Hamisa hajamtaja au sio baby mama wake? Yakaja akasema nimelia kweli. Yakaja akasema Diamond Platnumz hajaweza ku acknowledge kwamba yule Dylan ni mtoto wake. So Zari Boss Lady has no business with that. Yakaja akasema pia kwamba apewe maua yake Zuchu popote alipo, kasifiwa na mke mwenzake si shughuli ndo kusifiwa na mke mwenzako si shughuli ndogo. Zuchu anajua mpaka anajua tena. Watu ni wajinga, eti Zari wanamuita mke mwenzake na Zuchu. Sasa sijui ni kweli, lakini sio mke mwenzake bwana. Itakuwaje mke mwenzake tena jamani, wakati huyo ni ex. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasubiri Mange Kimambi aamke sasa. Akaja akasema kwamba you are intelligent. Yakaja akasema Bitu Kinao ana gazeti lake kwa dada, subiri aamke. Yakaja akasema tena mtu wamwachie Zuchu wetu anafunga jamani. Anasema kwamba mtafute trendi za njia nyingine. Our star amenyamaza but still ako trending. So huyu hapa anasema Zuchu amefunga jamani, wamuache. Watafuta trending kwa njia nyingine. Zuchu amefunga, wamuache. Anasema kwamba star wetu yuko kimya lakini bado ana trend, kitu ambacho sio poa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba hivi ina kusumbua, sio maana kwamba wivu na kusumbua wewe mjinga. Okay, kwa sababu kwamba wapo wake wenza wanaopendana tena wengi tu. Yakaja akasema black mapikipiki ni wauzaji na wanunuzi wa pikipiki. Okay. Kwa sababu kwamba jamani huyu dada ana moyo. Huyu akaja akasema kwamba I don't care. Yakaja akasema ni kweli kabisa. Zari lazima azungumze na Zuchu kwa namna yoyote ile. So ndo hivyo. Watu wamependa sema kwamba Zari lazima azungumze na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba One confused woman ndo huyu kibibi kizee, bila kuongelea watu hawezi kutrendi. Yakaja akasema ameulizwa na yeye amejibu jamani, kwa sababu kwamba confused kukushinda jamani, maajabu haya. Kwa sababu kwamba jamani, mbona binadamu hivi kwamba mbona binadamu hivi. Anasema kwamba unadhani hautazeeka utabaki kuwa mtoto? Mwacheni dada wa watu jamani, ana roho yake safi na amekubali kuwa Zuchu ndiye mwanamke wa Diamond Platnumz. Hata watoto akija Tanzania anajua wako safe. Stop hate Zari the Boss Lady. Yakaja akasema na bado subiri dawa ikuingie vizuri. Kwa sababu kwamba sasa wale timu Zari Boss Lady wenye wanamchukia Zuchu wako wapi? Yakaja akasema hao ni wajinga. Kwa sababu kwamba we naye nani kakwambia tunamchukia Zuchu? Hasa kwamba sisi tuko fine. Yakaja akasema kwamba wanatakiwa waone jinsi ambavyo Zari Boss Lady is confused. So nini ilimpanikisha ile siku mpaka akimbie kutafuta interview kila kona just to trash talk to Zuchu. Kwamba just to trash talk Zuchu. Okay, manake huyu hapa anasema hapo ndipo wamuone kuwa Zari ni mwanamke aliyechanganyikiwa kwa sababu nini ambacho kilimfanya siku ile akaanza kuhangaika huku na kule kuzungumza uchafu kuhusiana na Zuchu. Kwa sababu kwamba wewe naye kwani aliongea nini kibaya? Wengine mnajifanya mnawajua hata kuliko wanavyojijua wenyewe. Yakaja akasema kwamba jamani, kwamba jamani, ana maana gani huyo? Yakaja akasema na wale timu Zuchu wanaomchukia Zari the Boss Lady wako wapi? Those fools. Yakaja akasema na wale timu Zuchu wanaomchukia Zari wako wapi? Okay. Yakaja akasema kwamba wewe usitufanye wazimu. Anasema pia kwamba alipigia mashamshamu kutaka interview akaambiwa hawako ofisini, ndo akawatafuta miradi yayo. Huu mchezo tunaujua. Anasema kwamba anatakiwa ajifunze kurelax kwa sababu alihangaika sana siku ile kumsema Zuchu vibaya, leo hii anamsifia.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.